Jina la Bwana libarikiwe, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Matumaini yangu ni kwamba upo salama. Leo ninataka tu nikuletee mfano mdogo ambao waweza ukaja ukaelewa namna gani ulimwengu wa roho unavyofanya kazi na namna gani shetani anavyokuwa na ushawishi mkubwa wa kumvutia mwanadamu afanye anayoyataka. Title inasema jinsi shetani anavyopambana, jinsi shetani anavyomtega binadamu hadi amnase. Unajua, huwezi ukasema kwamba nimeshikwa na shetani mahali fulani wakati hakuna mahali ambapo alipokutegea. Kwa lugha fupi niseme kwamba unapojiona umenasa kwenye dhambi yoyote, ujue kuna mahali ambapo alikutegea, na hakukutega kwa siku moja, alikutega kwa siku nyingi, ila za mwizi 40. Umeponapona sana, mwisho wa siku unajikuta unanasa. Nianze kwa mfano huu. Mimi Afrika nilikuwa natega mandege, nilikuwa natega ndege, ama nilikuwa pia navua samaki hizi za ndoano hizi, lakini pia hata kwenye mabwawa tulikuwa tunaendaga. Nianze kwa ndege. Tulipokuwa tunakwenda kutega ndege, tulikuwa tunachukua mswa, kwa lugha yetu wanaita lolonge. Tulikuwa tunajenga kakitu fulani, tunatega mtego, tunachukua kamba, tunachukua kamti fulani tunaweka, alafu ile kamba tunahakikisha inapita mahali fulani, ili ndege akija akikanyaga pale, ule mtu ufyatuke na umnase. Sasa kwa kufanya ndege wavutiwe na kile tunachokifanya, hatukutega tu na tukaacha hivyo, tulihakikisha tunaweka mswa mle ndani, anapeperuka peperuka. Tulikuwa tunatega hivi, tulikuwa tunatia mswa mmoja kwenye mti mrefu, hiyo tulikuwa tunaitaga antenne. Baada ya kutia hiyo, hiyo inakuwa ni kivutio cha kuwavuta ndege wengi waje. Tunatia mmoja ama wawili nje, baadaye tunatia wanne ama watano ndani. Yote hayo tunaitega hivyo kwa sababu tu ya kuvutia ama ya kupata attention ya ndege. Naomba unielewe. Nataka nikuonyeshe namna gani shetani anavyoshughulika na sisi kwa muda mrefu katika ulimwengu usioonekana hadi aje atunase mahali fulani. Sasa tukiwa tunatega hivyo, ndege inakuja inakula kwanza yule wa antenne, inamkula ule mswa kwenye antenne. Hapo hatopatwa na dhara lolote. Anashuka chini anakula wale wawili ama mmoja ambao utakuwa umetia nje. Baada ya hapo sasa kuna kale kakichaka ambako tunakuwa tunajenga mle ndani. Sasa ndo hapa kuna shughuli ya kupita, tunatia mtamba fulani. Kwa hiyo hapa kwenye mtamba ndo kuna kamba ambaye ndege akikanyaga pale, ile kitu inashuka na ule mtu unafyatuka na ndege ananaswa. Sasa kwenye mazingira yote hayo tuliwaza na kutaka kufanya hivyo kwa sababu tunamlenga tumnase ndege. Kwenye samaki pia tulikuwa tunatia ndoano, unakuta tunatia ndoano, kwenye ile ndoano tunatia chambo, tunatupa kwenye maji. Samaki anapokuja kula anafikiri ya kwamba anakula ni chambo tu, kumbe ndani ya chambo kuna ndoano tayari, na kwenye ile ndoano kuna kamba ambayo akishameza kile chambo anakokoteka kiurahisi.
Nilitaka nikupe mifano hiyo ili nikuoneshe ni wapi tunapoelekea. Sasa tuanze kwa shetani. Shetani anapotaka kumnasa binadamu, anamwekea kwanza chambo ama vivutio, yaani vitu ambavyo vitakavyokuvutia wewe, na katika wakati mwingi hata ufanye utakavyovifanya, utopatwa na dhara papo hapo. Ndio maana hadi leo bado unajishangaa, pamoja na makosa ulio nayo, lakini bado alijakupata dhara lolote. Mimi niseme kwamba shetani anatega kwa staili kama hiyo. Shetani anapokuwa anakuonesha ufanye dhambi fulani, anakuonesha tu ni faida, kwamba ukifanya hiki utafanikisha kile, ukiua utafanya hivi, utafanya hivi, utamuondoa duniani, utamshusha kiburi. Anapokuwa anafanya hivyo, anafanya vitu ambavyo wewe utakayekuwa unashawishiwa utaziona tu faida, wala utaona madhara. Sasa lengo ni ili yale mambo ya kuvutia, maana anajua kwamba akianza kwa kukuonesha madhara utakuja ujue kumbe hili jambo lina madhara. Nipitie tu kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Mwanzo 3 mahali fulani hapa, 3:4. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. 5. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Hapa hapa niruke kwenye Mathayo 4. Mathayo 4:4-3 anasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru ya kwamba mawe haya yawe mikate. Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona mjaribu anamjaribu mwanamke, lakini pia mjaribu anamjaribu Yesu. Shetani alipokuja kwa mwanamke alimuonesha faida za kula tunda, akamfanya mwanamke asahau na madhara walioambiwa. Dhambi yoyote unapokuwa naitenda inafurahisha, yaani inakuwa inakuonesha faida, haikuoneshi madhara, outcomes yake. After all, maisha ambayo shetani sasa alimjia na Yesu, kaambia ukila, yaani ukigeuza ili jiwe liwe mkate, utapiga msosi utashiba. Yesu alijua kilicho nyuma sio kukula. Nia ya shetani hakutaka tu Yesu akule. Mimi nikwambie hivi, nia ya shetani hakutaki tu utende dhambi. Nia ya shetani anakutaka ukosane na Mungu. Yesu asifiwe. Nia ya shetani anakutaka ukosane na Mungu. Ana shida na wewe, ana shida ya mawasiliano yako wewe na Mungu. Ndio maana uwe makini. Ndio maana uwe makini. Ndio maana anapokuwa anakushawishi kwamba nenda uzini, nenda ulewe, hakuoneshi madhara, anakuonesha faida kwamba ninakwenda kujiburudisha. Ndio maana mabinti, niwasaidie kidogo. Binti yeyote, kijana awe amekuheshimu kiasi gani, ikifika mahali amezini na wewe, heshima inakuwa inashuka. Na wengi wenu mnajua hivyo. Ndio maana mwisho wa siku mnakujaga mnabaki na maswali, mbona kama alionyesha kunipenda sana, mbona hapa tena ni kama ameshaonesha mabadiliko. Heshima yako kwa kijana yeyote ni pale bado hamjafikia kufanya mambo ya hovyo, ila mkifikia mahali mnayafanya hayo, ujue heshima yako inapungua mara kadhaa. Dhambi inakwenda kuonesha faida tu, haikuoneshi madhara. Na ndivyo shetani anavyotega. Shetani anapokutega anakutamanisha vitu.
Na anakuonesha tu wema wa hayo mambo, hakuoneshi madhara yoyote. Hivyo basi, shauri wangu ni huu: pamoja na shetani kukuonesha faida ama madhara, jitahidi sana, fanya research yako kwako wewe, pitia watu kadhaa kwenye Biblia walioshawishiwa na baada ya kutenda nini kilichowatokea. Huwezi ukamshinda shetani. Ndio maana kwenye Efeso 6 tumeambiwa 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana ili muweze kuzitambua ila za shetani. Shetani ni mjanja, shetani haji kama shetani. Kama haupo mjanja, kama haupo hodari katika Bwana, kama haupo hodari katika neno, utajikuta kila linaloendelea duniani utaliona kwamba ni jema. Kwa hiyo jitahidi mpendwa, jitahidi usimame na Mungu, utende anavyotaka Mungu utende. Haya mengine mengi yanayotuzunguka, najua mengi yanayotuzunguka ni ushawishi wa shetani. Anatuambia hili ni jema, lile ni jema, hili ni jema, lile ni jema, lakini hatuoneshi madhara. Kwa hiyo kabla hujanyakua mguu wako kufanya chochote, chunguza ubaya na wema uliopo kati ya kitu utakachokwenda kukifanya. Kutakie neema nyingi na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Wewe ni ndege, shetani ni mwindaji. Atatega mitego ya kila aina, atakuwekea viburudisho vya kila aina, anataka tu akunase kwenye mtego wake. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti hii. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema tengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.